Ya maeneo ya Tarime. Bahati mbaya sana nilikuwaga sijawahi kuleta fadhila, sijafanya chochote pale mbele yako mimi na mbele ya mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wa hapa mimi nilisoma naye chuo kikuu, ni rafiki yangu, namjua jinsi alivyokuwa mchapakazi toka chuo kikuu akiwa rais, lakini na baadaye akaja akapata jimbo. Sasa kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge lakini na diwani wangu tuliwahi kuzungumza habari ya dispensary pale kijijini. Mwaka huu kabla hujaisha, angalau nitaleta budget sio chini ya milioni 30 tujenge dispensary pale, watu watibiwe, wana CCM na ambao sio wana CCM, tuongeze mwakani, tuongeze kula za kutosha. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nishukuru sana kwa nafasi hii. Naomba nirudishe mic ili kikao kiendelee na yaweze kufanyika yale yaliyokusudiwa. Asante sana.
Ndugu zangu wajumbe, nimlete kwenu mwenyekiti wa mkoa ili aweze.
Ndugu wajumbe, tunaombeni utulivu wenu.
Sana, na ninakuhakikishia diwani, huo msaada anaotoa hana mpango wa kugombea udiwani. Kwa hiyo usifikiri anatoa hizo milioni 30 kwa ajili ya maandalizi, hana mpango huo, yuko Geita, na sisi tutahakikisha kwamba atatoa hizo fedha na atarudi Geita.
Na kulikuwepo na sungusungu. Enzi zile ulikuwa ukienda kuiba hapo Ujaruoni, ukirudi ukioa mwanamke unaenda kwenye nani, kwenye litungu, ukiwa unajitapa pale unaibaka, unasema nilienda Ujaruoni nikapata mke wa kwanza, nikaenda Ujaruoni nikapata wa pili, unaonekana mwanamume. Na sisi tulikuwa hatupigi vita kuhakikisha kwamba ile habari ya kwamba ulienda Ujaruoni tuimalize, lakini ilifika sehemu watu wote wakakataa wizi, kwenda Ujaruoni, kwenda Busweta, sijui ulienda Bunchali, ikakataliwa. Si ndio ndugu zangu? Ilipokataliwa kuna ng'ombe anaibiwaga. Sasa hivi hapa Tarime nyumbani kwetu pale, hata ukienda tu ukatoa mti mmoja ng'ombe zinatoka, lakini hakuna ng'ombe inayoibiwa. Kwa nini ng'ombe haziibiwi ila magwangala yanaibiwa? Ni kwa sababu tunaenda Ujaruoni na tuna support. Sasa ukirudi kwenye, nirudi pale kwenye kata zile zinazozunguka mgodi, na uhakika 100% wanaoingia mgodini kuchukua kuiba wapo na wanafahamika na kijiwe kile na fulani, wale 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 wanajipanga kesho waje waingie, na tunafahamu.
Mwenyekiti makamu wa taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya.
Kule Keko kuna kipindi zamani mimi nilioa pale Keko, nilipooa mke wangu alikuwa anakaa pale. Wale watoto Keko walikuwaga wana vibaka wengi sana, lakini wale vibaka walikuwa watoto wa familia zile. Kwa hiyo wale vibaka walikuwa wanaishi, ukija mgeni unavamiwa, ila mwenyeji huvamiwi, na wazazi walikuwa wanajua. Sasa mimi nataka niwaombe, wanaouawa ni ndugu zetu, na ili ishe, hebu tusimame kama jamii ambayo ule mgodi upo kisheria na haupo kwa ajili ya kuibiwa. Na kama haupo kwa ajili ya kuibiwa, sasa sisi tusimame viongozi ambao tuko pale, yaani viongozi ambao tuko pale, tukianza na mheshimiwa diwani na wenyekiti wa kata na viongozi wa serikali walioko pale, mkae mwanzishe ulinzi ule shirikishi ili vijana wasiingie kule. Inawezekana kabisa kama sisi tusirushie mpira serikali alafu utatuzi ukawa mgumu sana. Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hilo moja. Lakini namba mbili, CCM oye! Sasa sijui nimeongea sijaeleweka au nimeeleweka? Nimeeleweka. Kwa hiyo niwaombe wale watu viongozi ambao mko pale, mkae sawa sawa, mjipange vizuri, msimamie watu wasiingie kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, naomba tusikilize miradi mikubwa ya jumla ambayo itakuwa ndio image ya Tarime.
Lakini kama tutakuwa tunachukua zile hela zote tunamalizia kwenye kukwangua barabara, kujenga vijumba vidogo vidogo na kadhalika, mgodi utaondoka, alafu itakuwa hakuna tulichokifanya. Kwa hiyo hii 30% kama inawezekana, tengenezeni kabisa mradi ambao hata miaka 30, miaka 50 utaishi, na kila mtu akija Tarime ataona kuna huu mradi ulitengenezwa na mgodi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nitaka nichangie hayo tu. Asante sana.
Sasa jana nilikaa kwa muda mrefu sana, tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa aliyekuja mwanajeshi, nadhani kama nilimsikia vizuri, ana mipango mizuri. Tumeshauriana sana jana. La kwanza, lazima tuhakikishe kujua mtandao mzima wa namna watu wanavyojipanga, wanavyoshirikiana na watu wa ndani kwenda kuvamia. Mliwahi kusikia habari ya mti na mpini, hadithi ya mti na mpini? Nani anajua? Miti ililalamika, wakasema kuna mpini unakuja, kuna shoka inakuja, tujihadhari. Wakajiuliza, huyu shoka anakuja mwenyewe au anakuja na mwenzetu? Wakasema anakuja na mwenzetu. Maanake nini? Mpini. Wakasema basi tumekwisha. Hakuna wavamizi bila wasaidizi wa ndani. Utajuaje saa nzuri ya kwenda? Utajuaje mahala pa kuingilia? Utajuaje madini yako wapi? Dhahabu iko wapi? Si lazima habari zitoke ndani. Lakini hiyo haiwi sababu ya mtu kupigwa risasi. Ukimshika mtu, mkamate, peleka polisi, peleka mahakamani. Lakini kutumia risasi ya moto hakuna. Katiba yetu ya nchi inasema kazi ya serikali ni kulinda uhai wa raia zake. Agenda ya kwanza ya serikali sio kuondoa uhai. Sijui umenielewa? Hilo la kwanza. La pili, tulikuwa tunazungumza jana na mkuu wa mkoa, tutafute namna, kwa sababu wako vijana wengi hawana kazi, hawana shughuli. Kama kuna maeneo ambayo mgodi hawatumii, yale maeneo yaruhusiwe ili hawa vijana badala ya kwenda ndani kufanya fujo waweze kufanya nini, na wao watafute riziki yao pale. Bahati nzuri, ndugu madiwani na diwani wa eneo hilo, wanakuja kamati ya ulinzi na usalama kutoka taifa kuja kuangalia mambo yote haya, hasa mambo yanayohusiana na uhalifu na mauaji kwenye mgodi na kwenye hifadhi. Nina hakika mtapata nafasi ya kuzungumza nao. Kaeni nao, toeni maoni, wapeni ushauri ili tutafute namna nzuri ya kulimaliza. Na ndugu Chacha hapa katoa historia. Zamani kulikuwa na wizi wa ng'ombe, sasa haupo. Kuna jambo lilifanyika la kijamii mpaka jambo hili likaisha. Na mimi nina hakika ukiona mtu anaingia mgodini na yuko tayari kuhatarisha maisha yake, huyu mtu anahitaji kusaidiwa. Lazima tutafute namna ya kumsaidia. Kama mtu anasema niko tayari kupoteza maisha yangu, basi mwambie usipoteze maisha yako, ngoja tutatafuta mahali na wewe katika yale mabaki mabaki tuone kama unaweza kupata chochote. Kuhusu hifadhi vile vile, watakapokuja hiyo kamati itasikiliza madiwani, itasikiliza viongozi mbalimbali wa wilaya na kutafuta ufumbuzi. Si sawa hata kidogo mtu anakutwa kwenye hifadhi alafu anapigwa risasi. Ukimkuta mtu kwenye hifadhi, mchukue mpeleke polisi. Na nimesikia vile vile ushauri mwingine, mambo
Vinavyozunguka mgodi. Kwa hilo swala linakuwa ni gumu. Mgodi tunaupenda, lakini mambo yanayoendelea tunaomba mtusaidie, tushirikiane nao, amani iweze kuwepo kwenye mgodi pale. Makamu mwenyekiti, jambo la pili Ameligusia kidogo diwani pale. Kuna pesa ya CSR inayotolewa mgodini. Ile pesa kweli inatuchanganya kweli kweli. Sisi tunaona kama kanuni haiendani na sheria. Ile pesa mwanzoni wakati tumeingia madarakani 2020, 100% ilikuwa imebaki kwenye vijiji 11 vinavyozunguka mgodi. Lakini kwa mahusiano mazuri, baada ya sisi kuingia madarakani, tukasema hii pesa inapita kwenye baraza la halmashauri, hatuwezi kukaa kule wao wanapitisha hawapati chochote. Tukakubaliana na mbunge, tulifanya kikao pale Ingwe, tukaja mpaka hapa kwenye baraza, tukakubali kutoa 30% ziende halmashauri na kata zingine, 70% tubaki nayo kwenye vijiji 11, wala kuweza kupunguza. Maana ile ni pole kwa jamii inayoathirika pale. Tukawa tumekubaliana 70% mpaka sasa hivi iko kwenye utekelezaji, na 30% ilienda kwenye kata zingine. Lakini mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 23 ilikuja kanuni ambayo kwa kweli jamii na wapiga kura wa vijiji 11 wameshindwa kuielewa kabisa. Inaelekeza vijiji vinavyoathirika, vijiji 11. Sisi tumeingia tumekuta ni 100%, tukaipunguza ikabaki 70,